Barasa, gavana mtarajiwa kule upande wa Bungoma. Mheshimiwa Barasa, asante sana kufika, na kwa heshima kubwa na taadhima mniruhusu nimkaribishe Gavana George Natembeya aje azungumze pamoja na sisi. Gavana George Natembeya.
Asante, asante sana. Wapendwa Mumias, mjambo? Bandu befwe mulembe, mulembe lundi, mulembe swa, muko wazima? Leo mimi niko na furaha kubwa sana kukuja hapa. Wiki moja iliyopita mimi nilituma ujumbe hapa kuja kumwona King Peter Mumia ya kwamba ningependa kuja kumtembelea hapa nyumbani, na nikisema kwamba kama kutakuwa na majirani pia wakuja tujumuike nao. Mimi namshukuru King kwa sababu alikubali, na mimi nimekuja hapa siku ya leo, nimeonyeshwa mambo ambayo ni mazuri, mambo ya kitamaduni. Mimi najua kule university somea anthropology, wale watu ambao wanasisitiza kwamba ukikosa mila wewe ni mtumwa. Mimi nikikuja hapa leo, ile maneno nimeona hapa inaonyesha kwamba sisi kama Waluhya mizizi yetu bado iko, haijapotea vile nilikuwa na wasiwasi. Ningependa kumshukuru sana King na Council of Elders yako kwa ile kazi mzuri ambayo mmefanya kuhifadhi utamaduni wetu. Hii boma hii ni kama Jerusalem. Wakristo wote kutoka ulimwengu mzima wanaenda kule Misri, na kule Jerusalem kwenda kuangalia mahali Yesu alizaliwa, Yesu alisulubiwa, wanaenda kule. Sisi tukikuja kwa hii boma hatujakuja kumchokoza mtu. Sisi tumekuja hapa maana tunajua kwamba hapa ni mahali petu sisi wote kama jamii ya Waluhya. Wakati nimekuwa pale ndani, wazee wamekuwa introduced. Wazee wa jamii zote 18 za Waluhya wote wako hapa na wanashikilia nafasi mbalimbali katika kanzo ya Nabongo wetu. Mbona wakati wanakuja kufanya mikutano hawabaguliwi? Hawabaguliwi kwa sababu King anatambua kwamba jamii ya Mulembe iko na milango 18. Sisi wote tunaongea lugha moja inaitwa Kiluhya. Ama namna gani watu wetu? Na tuko na tamaduni zetu. Kwa hivyo ningependa kuomba wenzetu, hata kama wanatuzuia hapa pia wajue kwamba Kakamega ndio headquarter ya Mluhya. Sisi wote lazima tukuje Kakamega, na hakuna mtu ambaye anakuja kutuzuia. Ama namna gani watu wetu? Mimi naomba hiyo tu, mimi naomba tu ile kitu ambayo natembea napigania, sipiganie tumbo yangu, napigania haki na maslahi ya watu wa jamii yetu ambayo kwa miaka mingi wamegandamizwa wako kule chini. Hiyo ndio jukumu nimejitwika, na mimi najua kutakuwa na upinzani na opposition, maana kuna watoto wetu, ndugu zetu ambazo kwa sasa wameingia kule ndani ambapo wanakula na wale ambao wanatunyanyasa, wanaogopa kuonekana na Natembeya watafutwa kazi. Mimi nilisema wacha niongee vile nitaongea, wafanye vile wanataka, si walinishika wakaniweka ndani, si ndio? But as long as bado niko na mdomo and as long as jamii yangu watu wanaendelea kuumia, haki ya Mungu hakuna siku mimi nitanyamaza kuongea. Nitaongea. Nitaongea mpaka watu wetu watoke kwenye lindi la umaskini. Mluhya lazima aheshimiwe, si ndio? Na mimi nikiongea tabu ya Mluhya, naongea tabu ya Wakenya wote ambao wanakaa kama Mluhya. Vijana wetu wamesoma, hakuna kazi. Wakati kazi inapeanwa kuna mapendeleo, si ndio? Hali ya elimu imezoroteka, hali ya afya imezoroteka. Kenya ni nchi ambayo inaongozwa na madeni. Hata wakati tunachukua hatamu za uongozi, tunakuja kuongoza nchi ambayo iko bankrupt. Tusipoongea saa hizi watu waogope kidogo, wapunguze mambo ya wizi. By 2027 hatutakuwa na taifa. Angalia magharibi kwetu, hii miazi yenu imekufa, Nzoia ilikufa, Fani Pepa ilikufa, Kitinda ilikufa, jinari zote zilikufa. Hata factory hapa ya Mudete hapa hakuna faida yote kwa Maragoli, hakuna. Lakini wakati kiongozi wa taifa la Kenya anaenda sehemu zingine za kaunti za taifa la Kenya, anapeleka barabara, anapeleka stima, anapeleka maji, anapeleka factories, anapeleka kila kitu, si ndio? Wakati anakuja magharibi, anakuja kanisani, Anaenda kufanya mambo ya anniversary leo, naambia sio yako Vihiga ati mambo ya miaka 100. Sasa Waluhya sisi ni watu kuletewa sherehe na watu wengine wanaletea maendeleo. Mambo ya sherehe tumesema nini? Tumesema nini? Sisi tunatoa ushuru kama watu wengine wote, na lazima tupate haki, lazima tupate mgao wetu wa kitaifa. Na si mimi nimesema 2027 nikitembea na wenzangu na nikukuwa na nyinyi Waluhya nyuma yangu, tutaenda kwenye hiyo meza, tutapata haki yetu. Wakisema meza imejaa, tutavunja meza, tujenge meza ingine. Ama namna gani watu wetu? Muko tayari? Muko chonjo? Sisi tumesema mambo ya aibu ya kufanya kazi ya watchman, ya kufanya kazi ya uaya, kazi ya kupasua kuni kwa matanga, kazi ya kuchimba makaburi. Hiyo kazi tumesema nini? Tumesema nini? Jamii ambayo kwa wale ambao wanatumiwa kusema kwamba Natembeya asikuje Vihiga, Natembeya asiende Kakamega, Natembeya asiende Busia, ila mkubwa yenu ameona wacha waongeze pesa, si ndio? Lakini hata hivyo watu wangu wako hapa na wamesikia sauti ya Natembeya, si ndio? Wakati huu hakuna kurudi nyuma. Sisi Waluhya tukwangi waoga, sijui uoga ilitoka wapi? Hii uoga ilitoka wapi bwana? Nyinyi mnaogopa? Nyinyi mnaogopa? Watu wa viongozi kama kina Wetang'ula tunasema nini? Tunasema nini? Waende watokomee mbali, tuliwapatia nafasi, hawajafanya kazi ambayo tuliwapatia kufanya. Sasa wakati wa mabadiliko umefika, si ndio? Na mabadiliko ya kumwokoa Mluhya yalianzia Vihiga juzi, nilikuwa na wazee kina Govedi. Juzi nikaona waoga wengine wanasema hao sio wazee wetu, wamepewa shilingi 3,000 kwenda kuita press conference. Mzee Mluhya ni mzee Mluhya tu, ama namna gani? Na wote wako na hekima, wako na wisdom. Wala ambao waliamua kutuwekea mkono wametuwekea. Nyinyi kama mnataka kuwekea wengine mkono wawekee, waendelee kukula, lakini mkono ya hapa ni ya kumkomboa Mluhya, si ndio? Wakenya wameumia. Na mimi naomba Wakenya kutoka nyambi zote za taifa la Kenya kwamba ikifika 2027 lazima tujikomboe. Wakati huo kila Mkenya anaenda kupiga kura, kujipigia kura. We kama maisha yako ni mazuri, piga serikali ambayo iko. Kama maisha mtu mgonjwa kwa nyumba hawezi nunua dawa, watoto wako wamepita mtihani, wako na certificates, hawezi kupata kazi. Mbolea hawezi nunua mbolea, kama uko na mimea hawezi kuuza. Enda kajipigie kura. Hii serikali ikuwe ni one term, waondoke na waende, si ndio? Waende one way, si ndio? Harambee! Harambee! Mwambie president ya kwamba Natembeya amesema amesoma katiba. Na katiba inamkubali kwenda kuongea na watu yake. Kwenda kuongea na watu yake, si ndio? Kwamba Natembeya akisema ukweli, usitume watu kuja kushika yeye. Maana ile mbegu mimi napanda mbegu kwa roho za watu wangu. Hata wakinishika, hii vita lazima iendelee, si ndio? Tuko na soldier, tuna soldier. Tuko na soldier, si ndio? Harambee! Harambee! Kwa sababu mimi ni Mluhya kamili. Kwa sababu mimi ni Mluhya kamili. Na nimekuja kwa boma ya King. Si ndio? Mtajipanga vizuri niwapatie lunch ama namna gani? Ili usitoke hapa uende nyumbani ukalale njaa na umetoka kwa boma ya mfalme. Si Mwenyezi Mungu awabariki.